Na hali gani mtazamaji wa JIAJIRI TZ? Leo tena tunaenda kuangalia jinsi gani kutengeneza sanitizer ya kutumia majani ya aloe vera pamoja na pombe. Kwa upo na mwalimu wako Namtike, twende pamoja katika hili somo tuweze kuelewana. Katika utengenezaji wa sanitizer kutumia jani la aloe vera na pombe, unapaswa kuwa na jani lenyewe la aloe vera, unapaswa kuwa na pombe, pia unapaswa kuwa na labda glass au blender, pia unapaswa kuwa na kisu, uwe na sahani. Sio lazima iwe sahani, unaweza kuwa na kitu chochote kile. Hata ningetoa hii sahani nikawa na meza, cha msingi meza iwe safi, iwe safi kiasi kwamba nikishatengeneza niweze kuzolea yale mahitaji yangu katika chombo husika. Pia unapaswa kuwa na perfume, unapaswa kuwa na rangi, unapaswa kuwa na silesi. Perfume, rangi na silesi sio lazima katika utengenezaji wa sanitizer. Naomba tuelewane, sio lazima, ni mahitaji tu ya ziada ambayo yanaongeza uhitaji wa binadamu. Hivyo tuende moja kwa moja tuone jinsi gani tunavyotengeneza hii sanitizer kutumia jani la aloe vera. Kwanza kabisa unapaswa kuwa na jani lako. Hili jani la asili ya uchungu, maana huu kijani ndo unaleta uchungu. Hivyo basi ukishalikata liweke katika nyuzi 45 ili liweze kuvuja maji yake kabla hujatengeneza kwa dakika 15 au ngapi au hata 10. Hatua inayofuata unakata jani lako, utakata huku ukubwa na utakata kidogo huku kiasi. Kinachofuata utatoa miba pande zote mbili. Kwa lazima uwe na kisu ambacho kidogo kipo sharp kama hivi. Kitu kingine kwa upande mwingine nakata vile vile. Ndugu mtazamaji, naomba uelewe kabisa tunachokihitaji sisi ni huu utando mweupe hapa katikati au kiini cha jani la aloe vera. Huu kijani ndio unakuwa mchungu sana, lakini hiki kiini chake ambacho ni cheupe kiasi sio kichungu. Utaona jinsi gani naweza kuonja huko mbele unapoendelea. Kwa hatua inayofuata maana unapaswa kukieleza hivi. Hili gamba la nje unaweza kulitoa kwa mkono au kwa kisu hicho mwanzo mwisho, lakini mimi natumia mkono katika kutoa. Hatua ambayo inafuata unapaswa ya kupaswa wewe ukatekate hivi, usichimbe sana, maana kadiria kiasi kwamba uguse tu utando mweupe, usiguse yule wa chini wa kijani. Nilisema kwamba huu utando sio mchungu, una ladha tu ya kawaida, baridi yani. Naweza nikachukua kidogo nikaonja, sio mchungu hata kidogo. Na utakapotoa utando wako inabidi uhakikishe kabisa haugusi kile ukijani ule, sababu kijani ndio unakuwa mchungu. Sije mtu akanawa sanitizer yako akaenda mbele akashika kingine, hata kama kinawa ule uchungu bado kabaki mkononi. Baadaye katika ladha ya kile kitu ambacho atakuwa anataka kula akapata ladha ya uchungu, kwa sanitizer yako haitakuwa bora tena. Hivyo huu utando mweupe ndio tunaohitaji sisi. Unaona jani moja inatupatia utando mweupe mwingi sana, kwa sababu jani lenyewe lilikuwa kubwa na ilikomaa kikamilifu kabisa. Hivyo hapo tutachukua na huku kama kukali baki kidogo hivi, tutakombelezea kombelezea ili tuweze kupata kiasi kikubwa kidogo. Ndugu mtazamaji, hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta, huu utando kutoka katika jani la aloe vera. Huu utando ndio ambao tulikuwa tunautafuta kutoka katika jani letu la aloe vera. Upo tayari, tumeupata. Kinachofuata tutatia kwenye, unaweza kuweka kwenye glasi lako. Naomba uelewe kwamba unaweza kuwa na blender au sio na blender. Kimsingi kama una blender unapaswa tu kuchanganya, unaweza kutia kwenye glasi, kwenye chombo chochote kile kama hivi. Baada ya hapo utachukua pombe yako utachanganya. Hatua ambayo unapaswa kuchanganya au mchanganyiko wako mpaka ulegee kabisa. Kiasi kwamba kama ungekuwa na blender ingekuwa vizuri, maana unasaga tu kama unavyotengeneza juice. Kwa hiyo isingekuwa tabu sana.
Ukishahakikisha kama imechanganyika, unaweza kuchukua perfume kama utakuwa unahitaji kuweka perfume. Utachukua perfume kiasi utakadiria ambacho itakuwa rafiki, utaweka. Mimi sitaki kuweka rangi yoyote. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako ili uwe mlaini kabisa. Ni vyema kabisa ukatumia blender, ila kama utakosa blender usikose kutengeneza hii sanitizer kisa huna hiyo kitu. Pia usikose kusubscribe YouTube channel yetu Jiajiri TZ ili uweze kupata notifications ambazo zitakuwa zinafuata. Pia usikose kulike, comment, kushare. Asante sana.